BOG TV Online, kuwa halisi.
Mwajei Classic. Tikisa kama unatikisa kiberiti, mjomba Magu atabaki kwenye kiti. Kwa uchawi kwa ilizimia don't care. Tanzania yetu tunajivunia, Magufuli wetu kwenye line, viongozi wetu kwenye line, Tanzania yetu kwenye line, kwenye line.
Shikamoo babu.
Marahaba, mnatakiwa mseme shikamo Babu Karungu Yeye. Eh? Ingependeza zaidi.
Shikamoo Babu Karungu Yeye.
Swadakta, napenda sana wajukuu. Hamjambo lakini.
Hatujambo.
Ehe, niambieni akina Kaleni, akina Zufa, akina Irene, woya woya nyinyi, sio? Haya, mnaweza mkasema mmekuja na ishu gani leo jamaa?
Tunataka kujua kuhusu Magufuli,
Mnataka kujua kuhusu Magufuli, eh? Kuhusu nini?
kuhusu historia yake.
Historia yake.
Historia ya maisha na kila kitu, si ndio?
Ndiyo.
Ndiyo.
Safi sana. Napenda sana kukaa na wajukuu zangu kama hivi, nafurahi sana, na ningependa kuambia kwamba historia ya Magufuli ni very easy. Alafu napendaga sana nikiwaona, kwa sababu nyinyi mnakutaka kuniamsha amsha mambo yangu. Sasa hivi nilikuwa nikisoma habari za mheshimiwa hapa, na mimi mara nyingi nikikaa na msoma huyo huyo Magufuli. Sasa huyu mtu amekuwa ni mtu wa kujitoa kusaidia Watanzania, si ndio?
Ndiyo.
Nafikiri itakuwa mmeshajua kwamba Magufuli amefanya fanyaje. Sasa hivi mpaka watoto wadogo mnakuwa mnamjua Magufuli, na maana kuna vitu, si ndio?
Ndiyo.
Safi sana. Unajua, niwaambieni kwamba hakuna mtu ambaye amekuja Tanzania kwa ajili ya Watanzania kama Magufuli. Sawa? Magufuli ni rais wa kipekee, na sio kwenye urahisi tu, kwanza ameanza mbali. Sawa? Mko tayari niwasimulie?
Ndiyo.
Sawa? Kwanza huyu mtu tulikuwa naye kwa Mungu. Umeona? Mungu akasema ni mtume nani aende Tanzania awaokoe wana Tanzania. Mbona mnaguna? Eh?
Babu, wewe ushawahi kufika kwa Mungu?
Kwa Mungu.
Ndiyo.
Kwa Mungu hakuna majungu. Waendelea tu kuwapa story. Sawa? Mheshimiwa, nikianza kumsoma hapa, ana mambo makubwa mengi aliyoyafanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sawa? Ameleta flyover, amejenga ndege, amejenga mabasi ya kwenda huko Ulaya. Kwa mambo hayo. Amenunua ndege za kimataifa za kwenda India, Bombay yuko India tu Tanzania, ambayo kitu hajai kutokea. Mara nyingi ni mtu ambaye napendaga kusoma majalada ya Magufuli kama haya. Umeona kale, kuna picha ya nani? Kuna picha ya nani? Picha ya nani?
Magufuli.
Nyinyi wote najua mnajitambua na mnamjua rais wa Jamhuri ya Muungano, si ndio?
Ndiyo.
Ndiyo.
Hii ndio ina historia ya kazi za Magufuli na pia ina historia ya maisha yake. Hawa ni nuru ya taifa Tanzania ambao wamekuja kutuletea vitu, kutuwekea hadharani. Umeelewa? Kwa nyinyi watoto nikiona mkipenda vitu kama hivyo mnanifurahisha sana, na ningependa niwape historia ya JPM ambaye ni John Pombe Magufuli.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Huyu mtu amezaliwa mwaka 59 huko Chato, huko kijijini kwao Usukumani. Kipindi hicho mimi niko darasa la 7. Umeelewa?
Ndiyo.
Huyo ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi zake mbalimbali, alishakuwa mwalimu wa shule, alishawahi kuwa dokta, alishawahi kupitia jeshi jeshi huko. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kujifunza vitu baadhi na baadhi. Sawa, anaanza mwanzo mpaka sasa amepambana kwa hali na mali. Magufuli ni rais mmoja ambaye tulijua tu moja kwa moja baadaye atakuja kutuokoa. Kwanza alikuwa akianza kulinda mali za serikali, mali raia na watu wake. Mnanielewa?
Ndiyo.
Nikisema raia na watu wake mnajua nini?
Babu, umekosea.
Eh?
Raia na watu wake.
Kwa sasa
Kwani raia si ndo watu?
kuna vitu vingine mnajua hata nyinyi mmekuja kunichokonoa, si ndio?
Hapana.
Sawa, ngoja niwaambie. Huyo rais anapozungumzia raia na mali zake, sasa wewe ungenikosoa, sasa nimekumbuka mwenyewe. Raia na mali zake alianza kulinda kwanza wakati yuko kwenye uvuvi, analinda watu nyavu zisiokoe vidagaa vidogo vidogo, mnavijua. Akawa analinda, anataka yawe masamaki makubwa tu, tulage vitu vya maana, si ndio? Ehe. Sasa watu wakiwa wanaenda kuokoa, wanaokoa vidogo vidogo, akachoma choma nyavu zao, wakaja kulalamika sana, sijui Msukuma huyu amefanyaje. Lakini baadaye tulijua sasa hivi tunakula paka nguva, paka ngisi. Mnajua ngisi ni?
Leo unakuta sangara analingana na samaki sato, alafu ana mayai. Amepataje mayai bado mchanga?
Sasa huyu Magufuli ana vitu vyake hapa kwenye Nuru ya Taifa, hapo wamemzungumzia huyu Magufuli ametenda makubwa ndani ya taifa ya Tanzania, hata kuelezea watu hivi. Nani kati yenu anajua kusoma hata kipelenge hichi kimoja? Nani?
Babu sio kipelenge, kipengele.
Leo nimekutana na teke la Van Damme. Haya, historia zote ziko humu. Kuna steady gauge. Unajua steady gauge ni steady gauge ilikuwa kwenye ukurasa huu hapa hapa.
Sijui.
Aha. Kwanza nataka na kuna mmoja anajua kusoma.
Ndio.
Sasa wewe tusomee hapo hapo juu kwenye picha ya habari, picha hapo juu.
Shujaa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyeleta mapinduzi ya usafiri wa ndege na kukuza ustawi wa uchumi kwa taifa la Tanzania.
Sasa mmeona mpaka hapa hamtajua kama mimi nimewadanganya, si ndio?
Ndio.
Hamtajua kama nimewadanganya, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nakuwa nimewaambia vitu lili question quality. Haya, tusomee na hapo chini kwenye nani hapo, kwenye barabara hizo zimejengwa jengwa nzuri.
Msongamano wa magari barabara ya Tazara sasa basi. Hongera sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Picha inaonyesha kwamba amejenga flyover. Unaijua flyover nini?
Hapana.
Hamjui. Flyover yani unapaa mwisho, yani mwisho wa kupaa. Flyover. Maana ya flyover unapaa na gari zinapaa kule Tazara. Ukienda kule unakuta gari inapita juu, nyingine iko juu nini, zinapaa kwa juu, zinapita kwenye lemi, kwenye lemi, kwenye lemi zile nyeusi zile za lami.
Gari linapaa? Ndege ndo zinapaa, sio gari.
Ndege zinapaa angani, lakini lami kwenye gari hizi zinapita kwenye flyover.
Lakini babu, mbona unapenda kaa watoto wadogo tu?
Au unatudanganya?
Sasa niwadanganye nyinyi jamani? Mnataka nikae na nani? Nikae na watu wazima ambao hawanisikilizi eh? Sasa mimi napenda nikikaa na nyinyi angalau nakuwa nawapa vitu vitu eh? Mpaka kuja kufikia uzee kama mimi tayari mnajua vitu vingi. Sawa Karen? Nakutegemea bwana. Kwanza wewe mtoto na akili sana. Sawa sawa.
Lakini babu, mitandao ya kijamii zaidi.
Lakini babu, mbona tumesikia mitandao ya kijamii inafundisha zaidi, au tutumie smartphone?
Nyinyi watoto. Yaani kama nimeeditiwa sauti. Watoto wadogo kama nyinyi mtumie smartphone.
Sio smartphone, smartphone.
Smartphone. Nyinyi wa kutumia simu za kutachi.
Ndio.
Ndiko kunisikiliza mimi mtu wa zamani. Hizi smartphone hizi zimekuja sasa hivi tu. Sisi tumezaliwa miaka ya 2000 na huko 2020 mwishoni kabisa mwanzoni. Ni mnataka kuwa kama kina wale mivurugi kina Menina. Eh? Kina Mbaluti, afadhali niondoke. Siwezi nikakaa na watu kama nyinyi. Msinichanganye.
Babu, usiondoke.
Babu,
Nisiondoke wapi?
Babu, usiondoke.
Kwendeni, mnanichanganya nyinyi. Ili uwe wa kwanza kupata video zangu za kufurahisha na kuchekesha, subscribe, Like, comment, lakini kana kujaga kale kaalama kakengele, ukisha subscribe pale unakabonyeza na kenyewe unakuwa wa kwanza kupata video zetu. Mzee wa anawanga kweli, tunabuluzwa.